Waraka wa Inspekta Frederick Mwangi ulikuwa umemtaka kinara wa upinzani Raila Odinga ajiwasilishe mwenyewe mbele ya makachero wa tume ya EACC ili ahojiwe kuhusiana na kitendawili cha hawala ya Eurobond. Waraka wenyewe ukitishia kukamatwa kwake iwapo angekaidi agizo hilo. Hata hivyo, saa moja kabla ya muda aliyotakiwa Odinga kufika mbele ya EACC, afisa mkuu wa tume hiyo Halakhe Waqo akaonekana kubadili nia.
Mheshimiwa Raila ametupa ujumbe wake.
Ujumbe aliozungumzia Wako ni barua iliyowasilishwa na wakili wa Odinga Paul Mwangi siku ya Ijumaa, ikiandamana na stakabadhi mbili za bajeti na matumizi ya mapato ya serikali ya mwaka 2014-2015 iliyoandaliwa na Wizara ya Hazina ya Kitaifa. Kulingana na Wako, taarifa ya Odinga haikuangazia mengi au kupiga jeki madai yake ya ubadhirifu wa shilingi bilioni 140.
Lakini haijaandamana na maandishi yoyote yale yanaonyesha kama vile matumizi yalikuwa ama njia nyingine ya kuonyesha ya kuwa kuna thibitisho ama ushahidi ule unaweza kuonyesha ya kuwa katika hali hii hiki kimetendeka, hapa pameharibika na hapa pako pazuri.
Odinga hapo jana alijitokeza kimasomaso kukaidi agizo la EACC na kudai Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anatumia tume hiyo kumvuruga kisiasa na hata kutishia kumtia mbaroni.
Mpiga firimbi sio mtu ambaye ni mhalifu. Yeye anataka atetewe, sio kutishwa ati usipokuja kwa ofisi yetu tutakuja kukushika. Wanajua ofisi yangu, juzi walikuja. Wakitaka tena kesho wakuje wanichukue. Mimi siogopi. Wakitaka kunipeleka, niliwaambia kule wanasema kamiti, wao hawajaingia huko, mimi ndiye najua.
Na licha ya EACC kuonekana kulegeza kamba, wafuasi wa Odinga katika ngome yake ya kisiasa mjini Kisumu walijitokeza asubuhi na mapema kumpigia debe na kuikashifu tume hiyo kwa kumtatiza kinara wao, wakishinikiza kubatilishwa kwa agizo lililotolewa dhidi ya Odinga na EACC.
We urge the EACC to follow the footprints being pointed out by Raila Odinga and follow our stolen money.
Hata hivyo, EACC imesisitiza haitachelea kumwalika Odinga afafanue yaliyomo katika barua yake iwapo watamhitaji ili kufanikisha uchunguzi wa matumizi ya shilingi bilioni 250 zilizopatikana kutokana na hawala ya Eurobond. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.